Karibuni sana Afya Muhimu. Leo hii tungependa tuzungumzie kuhusu maradhi ya fungal infection ama maradhi ya wanawake, maradhi ambayo yanakumba wanawake aidha kupitia njia yao ya uzazi ama njia yao ya mkojo, ambayo kwa wingi tunaita fungal yeast infections. Now, nikianza ama before niendelee mbele sana, leo tuna mgeni ndani ya studio ambaye ametutembelea. Anaweza kashare moja mbili tatu before tuendelee na hii. Karibu, karibu sana.
Hamjamboni watazamaji wanaofuatilia Afya Muhimu. Kwa majina mi naitwa Kenvol Masika. Mi ni mmoja wa watu ambao nimehusika katika huduma, nimehudumiwa katika kiafya Muhimu. Afya Muhimu kwa kweli ni pahali pazuri pa afya, ni mahali ambapo ukikuja hata wewe mwenyewe ukilinganisha na kule pengine utaona Afya Muhimu yenyewe inaangalia afya yako na inajua afya yako ni muhimu. Kwa hivyo Afya Muhimu ni place poa.
Asante sana. Nashukuru. Kwa mpenzi mtazamaji, leo hii jinsi ambavyo nimekueleza pale mwanzo mwanzo, tunazungumzia maradhi ya wanawake ambayo tunaita fungal yeast infection kwa ufupi, na kwa dakika kidogo ambazo tuko nazo, sitasahau pia kuwaomba kuendelea kusubscribe na kubonyeza katika YouTube ile page yetu ya Afya Muhimu YouTube channel pale katika YouTube, katika Facebook tupate katika Afya Muhimu Facebook page, katika Instagram tupate at Nasoro Ramadhan, tupate at LinkedIn at Afya Muhimu. Yes, wanawake, kuna zile dalili umaichuliza wakati mmoja, hizi tatizo ambazo zinawakumba zinatokana na nini? Unaweza kuwa unahisi jambo moja mbili tatu, unashangaa, je, tatizo ni nini? Kuna wale wanawake hukuja kucomplain, nahisi ni kichomwa na mkojo wakati naenda haja ndogo, nahisi wakati naenda haja kubwa, nahisi ni kama naenda mkojo kwa karibu karibu, na ile haja kubwa yangu sometimes naweza kosa kuiona. Cha pili, nashangaa mbona naumwa na utumbo sehemu ya chini. Je, tatizo inaweza kuwa ni nini? Usijali, tekea pale, sikiliza. Kuna some causes ambazo husababisha hili tatizo. Ya kwanza, tuna bakteria katika miili zetu ambazo Mungu alituumba nazo. Hizi bakteria zinakinga macho yetu, pua zetu, mdomo zetu, sikio zetu na sehemu zetu nyeti pia. Lakini ukichukua za macho uweke kwa pua, ita affect yenye iko kwa pua. Na ukichukua pua uweke kwa macho, ita affect macho yako, utapata unapata tatizo ama maradhi ya macho. So sio vizuri kukuza pua unakuza macho, kukuza macho ama kukuza pua unakuza sikio. Hapana, unajiletea tatizo moja, mbili, tatu. Nikienda katika kiini na mada yetu ya siku ya leo, tatizo kuhusu wanawake, fungal infections in women. Dalili ama signs and symptoms ambazo unaziona ukiwa pale nyumbani: unahisi kwenda haja ndogo kwa karibu karibu, unahisi kuwashwa na mkojo, unahisi kuumwa na tumbo sehemu ya chini, unahisi kutokwa na uchafu ambayo tunaita vaginal discharge, ambayo inakuwa whitish, sometimes inakuwa greenish, sometimes inakuwa thick, sometimes inakuwa light. Sio vibaya, sehemu ya mwanamke inafaa ikuwe na unyevu unyevu. Kuna zile secretions, vaginal secretions ambazo ni za kawaida, but zinakuwa clear na zinakuwa nyepesi nyepesi, sio nzito. Lakini ukiona ni nzito na imechange color, sio clear, imekuwa white, imekuwa green, imekuwa another different color, unajiuliza tatizo ni nini? Ukiona haya, usisahau kututembelea, usisahau kupata ushauri katika kituo cha afya kilicho karibu nawe. Ukitembelea katika kituo cha afya ama katika hospitali zetu, ama pia ukiweza kupiga simu kuwasiliana nasi kupitia mtandao pale kwa Afya Muhimu, unaweza ingia inbox, unaweza kupata pale WhatsApp, unaweza tupata pale kwa email, tuta reply na pia tutakusaidia kuhusu tatizo lako. Na ukitembelea katika maeneo yetu physically, kuna vipimo ambavyo unaweza ukapitia.
Either tunaweza chukua ile mkojo ama ule uchafu tukafanya what we call culture and sensitivity. Sometimes tunaweza fanya ile what we call urinalysis, sometimes tunaweza fanya pia ile urine culture na mengine kadha wa kadha. Na nini ambayo inaweza sababisha wewe ukaanza kutokwa na uchafu kama hizi? Wanawake wale ambao wanatumia Femiplan, oral pills za kila siku, wako at risk. Wa pili, wale ambao immunity iko chini wako at risk. Either wale ambao wameathirika na virusi either vya ukimwi ama virusi ama vya hepatitis, virusi vya corona nini ingine kama hizo. Age pia inachangia, uzee ama kuwa young sana, na jinsi ambavyo unafanya unatumia pia hygiene yako, unajipanguza aje wewe mwanaume ama mwanamke wakati unaenda haja ndogo ama haja kubwa. Cha pili ama cha tatu, wakati unaosha nguo zako za ndani unazianika nje ya nyumba ama ndani ya nje, unazianika nje ya nyumba ama ndani ya nyumba ama pale katika washroom yako. Hii ina facilitate sometimes bacteria zina grow. Je, unalala na nguo ama unalala ukiwa uko uchi? Ni swali ambalo nakuuliza wewe mtazamaji wa Afya Muhimu. Ukitaka kupata majibu yake, usisahau kubonyeza subscribe ndiposa uweze kufollow na kupata maelezo zaidi kuhusu hili tatizo na tatizo mingi ambazo zinakumba afya yako. Wakati unatembelea pale hospitali, kuna tiba ambayo utapata, kwa sababu kuna wale patients ambao wanakuja wakiwa symptomatic, ambao wanamaanisha wanakuja wakiwa na signs ile ambazo nimetaja pale juu. Unapata mtu na ile uchafu, unapata wanachomwa na ile mkojo, unapata wanaumwa na tumbo sehemu ya chini, na unapata pia wanaenda kwa haja ndogo karibu kwa karibu karibu. Kuna wale ambao tunasema symptomatic, wanaona hizi dalili but maybe wana assume mimi kwenda kwa haja ndogo kwa karibu karibu, huenda nimekunywa maji kwa wingi ama nimekunywa chai mingi, hivyo ndio wengi husema. Sio hivyo. Wakati unatembelea pale hospitali, either kuna dawa kulingana na kipimo ambacho utakuwa umeangaliliwa na utapata kuhudumiwa. So either sijasema hii ni ya wanawake peke yao, sijasema ni ya wanaume peke yao, lakini chenye nitakuomba, ikiwa mwanamke wako atakuwa na hili tatizo na atibiwe peke yako na wewe usikuje ukatibiwa, then kuna possibility of what we call recurrence. Utapata, atapata, itarejea, haitarejea. So ni vizuri sana wote mtutembelee ili muweze kusaidika. Asante sana. Nikimalizia, nitakuomba usisahau kubonyeza ile button na subscribe ambayo unaiona pale katika channel yetu ya Afya Muhimu OnlineTV, na pia uweze kushare. Ukiwa na swali unaweza comment, unaweza ingia inbox, unaweza email, unaweza WhatsApp, kuna details pale. Na nawashukuru sana, maana afya yako jukumu letu, na afya yenu ama afya yako jukumu lako, na afya yako jukumu letu. Nikimalizia, mgeni wetu kama ako na jambo la kusema na kumalizia, anaweza waaka vizuri. Tukutane siku ingine. Nimekuwa wenu Ramadhan Nasoro.
Nimefurahia sana Ramadhan, nimepata kujifunza mengi ambayo labda sikuwa nayajua, nilikuwa nayasikia tu, sasa nimesikia kutoka kwenu hapa Afya Muhimu nikiwa live na nyinyi.
Asante, asante sana,
Nawaambia watazamaji, Afya Muhimu inajali afya yako. Kama unataka afya yako kuwa afya muhimu kwako, umuhimu wako, basi tembelea Afya Muhimu. Sina mengine ya kusema mengi. Asante.
asante sana, karibu.
Asante.
Tukutane siku ingine pia.